Wape salam ndio kauli ambayo sasa hivi Young Africans kupitia kwa ofisa uhamasishaji Antonio Nugaz wanaitumia ama ameikuza na imekuwa na mashiko hasa kwa upande wa mashabiki na wanachama wa Young Africans. Sasa wape salamu iende kwa mashabiki pia wa Young Africans kwamba Papy Kabamba Tshishimbi ameondoka kikosini. Tafadhali taratibu, twende taratibu. Na taarifa ambazo ninazo kwamba tayari dirisha dogo la usajili lishakwisha kufungwa usiku wa kuamkia leo majira ya saa 5:59 za usiku, wakati shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania ambalo pia lilikuwa sambamba kuweza kufuatilia katika swala zima la muda, ilipofika muda huo dirisha likafungwa rasmi na walitoa taarifa kwamba dirisha dogo la usajili limefungwa, ambalo lilifunguliwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2019, limefungwa usiku wa tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020. Kwa hiyo hakuna muda wa nyongeza. Sasa ole wako ukutwe umeenda kinyume kwa timu yoyote ama kwa klabu yoyote. Sasa wakati dirisha dogo la usajili likifungwa, Papy Kabamba Tshishimbi dirisha limemkuta akiwa hayuko kikosini Young Africans, lakini taarifa ambazo zinaelezwa ni kwamba kiungo huyo wa Yanga lakini pia nahodha wa Jangwani Papy Kabamba Tshishimbi aliondoka na kutimkia kwao Kongo kwa ajili ya kuweza kuonana na familia yake. Kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Luc Eymael amesema kwamba Papi alimwaga siku moja kabla ya kuanza nao mazoezi kuwa na matatizo ya kifamilia, hivyo anasafiri kwenda kuwaona jamaa zake, ndugu zake pamoja na familia yake. Hata hivyo amesema kwamba alimpa siku chache kwa kuwa hajawahi kuwa pamoja naye mazoezini tangu ameanza, hivyo anatakiwa kuwahi ili apate muda wa kumsoma vizuri. Mwenyewe amenukuliwa, amzungumzia hapa kocha kwa lugha sasa ya Kiingereza, lakini tafasiri yake ikiwa ni kwamba alimfuatilia ama anasema nimemfuatilia baadhi ya video za Yanga. Papi ni mchezaji mzuri, lakini nahitaji awahi kurudi ili afanye mazoezi na wenzake, kwani tuna kazi kubwa ambayo inatukabili mbele yetu, alizungumza kocha mkuu wa Young Africans ambaye ameanza vibaya Jangwani pale baada ya kupigwa mabao 3-0 mbele ya walimamua hawa kutokea mkoani Kagera, azungumzia Kagera Sugar. Taarifa zinasema kuwa hata hivyo Tshishimbi ameeleza kuwa familia yake kwa sasa ipo salama, hivyo anatarajia kuweza kurudi nyumbani nchini Tanzania kabla ya mchezo wao wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara ambao utapigwa siku ya Jumamosi, ambako Azam FC watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo, na mchezo umehamishiwa katika dimba la Taifa. Nazungumzia hapa kwa Mkapa baada ya ule uwanja wa Chamazi kuwa katika marekebisho, hivyo mchezo utapigwa katika dimba la Taifa na majira yatakuwa ni saa 1 kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Uwanja unataa ule.
Uwanja wa taa, kwa hiyo hakuna shaka kuhusiana na hilo, na anasema kwamba sikupanga kuja nyumbani kwa kipindi hiki, lakini imenilazimu kutokana na sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, lakini nitarudi haraka. Sitaki kukosa mechi ya Azam. Pia sikuhudhuria mazoezi na kocha wetu mpya tangu ameanza kazi, alisikika akizungumza Papy Kabamba Tshishimbi. Kwa hiyo Tshishimbi atarejea kabla ya mchezo dhidi ya Azam, na aliomba ruhusa kwa ajili ya kuelekea nyumbani kwao. Kwa hiyo usije ukaninukuu vibaya hapa, ni ruhusa ambayo aliiomba na haihusiani kabisa na masuala mazima ya dirisha la usajili, lakini atarejea mapema kabla ya mchezo wa siku ya Jumamosi. Lakini leo hakuwepo mchezoni siku ya jana ambako Young Africans ilipocheza dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo ambao Yanga waliambulia kipigo cha mabao 4 kwa 0, mabao 3 kwa 0 mbele ya Kagera Sugar. Kwa hiyo salamu zimewafikia wanajangwani, na kocha mpya Mbelgiji ameanza kibarua chake vibaya na kupambana na mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu wakati timu yake ilipopokea kipigo cha mabao 3-0 kutoka kwa Kagera Sugar kwenye uwanja wa Uhuru hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Waliletea mzigo.
Mabao ya Yusufu Mhilu, Ali Ramadhani pamoja na Peter Mwalyanzi yaliipa Kagera Sugar alama tatu muhimu kwenye ushindi mnono wa mabao 3-0 baada ya Kagera Sugar kupoteza michezo mitano ama kwenye michezo mitano yote waliambulia alama moja. Hivyo walikuwa na uchu sana na mchezo wa jana, na ingekuwa ni ngumu sana kwa upande wao kuweza kupoteza tena ama kukubali kupoteza mbele ya Young Africans. Na Yanga ilicheza pungufu baada ya kiungo wake Mohamed Issa Mobanka ambaye alikula umeme ama alitolewa nje kwa kadi nyekundu baada ya kuonyeshwa kadi mbili za njano ama baada ya kuonyeshwa kadi ya pili njano kwenye mchezo huo, hali ambayo ilimfanya kocha kuweza kupoteza utulivu katika benchi lake, na tangu mwanzo wa mchezo mpaka mchezo ulipokuwa na malizika alikuwa na ile vijana wa sasa wanasema mzuka kama wa Jose Mourinho ambavyo amekuwa akiwafokea waamuzi wa ligi kuu pale Uingereza na ligi tofauti tofauti ambazo amezipitia. Mbali na kipigo hicho, pia kocha mpya huyo amejikuta akiingia uwanjani na kumfuata mwamuzi Mwinyi Mkuu na kuonekana kuzoza mara baada ya filimbi ya mapumziko. Tukio hili ambalo lilimfanya kocha huyo kuibua maswali kwa mashabiki waliojitokeza kwa uwanja ama waliojitokeza kuweza kushuhudia mchezo huo wakati ukipigwa. Kocha ambaye anaiongoza Yanga kwa sasa na alifanikiwa kuweza kuiongoza kwenye mchezo wake wa kwanza, alionekana muda wote akitoa maelekezo kwa wachezaji wake na mara kadhaa alionekana kumlalamikia mwamuzi wa mezani wakati mechi ikiendelea ama wakati mchezo ulipokuwa ukichezwa. Kocha huyo ameonekana kuwa na jazba na kuzunguka nje ya korido la ukumbi wa mikutano wakati mwenzake wa Mtibwa Sugar akizungumza na waandishi wa habari ama wanahabari walionekana kumfokea mwamuzi Mwenye Mkuu na kumlalamikia yule wa mezani Eli Sasi mara kadhaa. Akizungumza kuhusiana na kipigo hicho, mwenyewe kocha amesema kwamba matokeo yametokana na makosa ya mabeki aliyodai walifanya makosa matatu yaliyoweza kuwagharimu. Kocha huyo anasema kwamba mabeki walishindwa kujipanga vyema, hatua iliyotoa nafasi kwa Kagera kuliandama lango lao mara kwa mara. Na nukuu hapa, anasema makosa ya kiufundi yaliyofanywa na mabeki walitoka na walitoa mwanya kwa Kagera. Si kwamba walicheza vibaya, walifanya makosa matatu ambayo yametugharimu zaidi kwenye mchezo huo. Mabeki wa kati Kevin Patrick Yondani Cotton Mkongwe na Lamine Moro walicheza kwenye eneo hilo la katikati, lakini walionekana wachezaji hawa kutokuelewana ama kutokuwa na chemistry kabisa, hatua iliyotoa nafasi kwa Yusuf Mhilu na Kevin Sabato kuweza kupenya mara kwa mara na kuisumbua ngome ya Young Africans hasa katika eneo la ulinzi pale. Yondani na Lamine Moro walifanya makosa ya mara kwa mara ambayo yalimweka katika mazingira magumu kipa Faruk Shikalo ambaye alikuwa amekaa golini, Mhilu ambaye amewahi pia kuichezea Young Africans kabla ya kutemwa aliwatoka mabeki hao ambao walishindwa kabisa kuweza kumdhibiti. Pia anasema kwamba Yanga ilikuwa na nafasi nzuri ya kufunga idadi kubwa ya mabao, lakini washambuliaji wake walikosa umakini walipoingia ndani ya eneo la hatari la Kagera. Anasema tangu makosa ya safu ya ulinzi na ushambuliaji alianza kuyabaini mapema katika mazoezi, lakini akaendelea kufanyia kazi. Anasema hivi, si kwamba Kagera ni timu bora sana kuliko Yanga, walipata nafasi wakazitumia vyema. Amezungumza kocha huyo ama alizungumza kuhusiana na mchezo huo baada ya mapumziko, wakati akimsogelea pia mwamuzi wa mchezo huo timu zilipokuwa zikienda vyumbani ama wakati wa kipindi cha kwanza kilipokuwa kimeweza kumalizika. Awali alisema kwamba haifahamu Kagera, lakini amejipanga kuweza kupata ushindi kwa kuwa amepata taarifa zao kupitia kwa wasaidizi wake. Kocha huyo ambaye alitoa kauli hiyo alipoanza kukinoa kikosi hicho kwa mara ya kwanza kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria hapa jijini Dar es Salaam, wakati akitoa sababu za kipigo. Kocha Mekisime wa Kagera anasema kwamba wametumia udhaifu wa Yanga katika eneo la ulinzi kufunga mabao hayo. Mekisime anasema kwamba baada ya kupoteza mechi tatu zilizopita walijipanga kuweza kushinda mchezo huo dhidi ya Young Africans. Kevin, pressure imeanza kwa mashabiki wa Young Africans na kila mtu anazungumza la kwake sasa baada ya kuweza kupewa kibarua kwa mwenendo huu, na Young Africans bado tena na mchezo mgumu ambao anaenda kukutana na Azam kwenye mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Vipi kuhusiana na Luki na kelele ambazo zimeanza kutoka kwa mashabiki na baadhi ya watu wengine ambao wana mapenzi na Young Africans?
Nafikiri bado mapema sana kuweza kumzungumzia kocha, lakini pia kuweza kuweka bayana kuhusiana na kocha Luki. Kwangu mimi naona ni mapema sana. Mchezo kwanza ndo wa kwanza, ukizungumzia mchezo aliocheza na Kagera Sukari. Kagera Sukari wamepossess mchezo, wamecheza mchezo mzuri na kwa kiasi kikubwa wametumia madhaifu makubwa ambayo walikuwa nayo Young Africans, ikiwa ni pamoja na baada ya kutoka kwa Mo Banka ambaye amekula umeme baada ya kula kadi mbili za njano kutokana na makosa aliyoyafanya. Ilikuwa ni dhahiri yeye mwenyewe amekubali na hakuwa na malalamiko kuhusiana na kadi ya nyekundu ambayo ameipata, ni kutokana na namna ambavyo alikuwa amecheza. Lakini mchezo huu ulistahili Yanga kufungwa kutokana na namna alivyokuwa anacheza, lakini pia Kagera walistahili kupata ushindi. Kuelekea kunako mchezo dhidi ya Azam, nayaona mapungufu kama wataenda nayo vile vile, asipofanya marekebisho kuna kipigo kikubwa zaidi, kwa sababu Azam wamepata ushindi mbele ya Lipuli kunako dimba la taifa hilo hilo ambalo watakutana na Azam na watakutana na Young Africans, na Azam watakuwa ni wenyeji wa pambano hilo kutokana na namna ambavyo pia nimekusikia ukizungumza hapa kuhusiana na kwamba dimba lao la Chamazi linafanyiwa marekebisho, lakini pia linaendelea kutengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba linarejea kwenye utimamu wake, kwa watakipiga kwenye dimba la taifa. Young Africans wana la ziada la kuweza kulifanya, lakini kwa mashabiki kwa Tanzania yetu kumekuwa tukiongozwa sana na shinikizo la baadhi ya mashabiki kwa maana kwamba ndo amekuwa holder ama holding wa soka letu, kwa maana kwamba wakilalamika wao basi kwamba uongozi unawasikiliza, na mara kadhaa wamekuwa wakifanyia kazi baadhi ya mapungufu ambao wanayazungumza. Lakini kwa hili niseme bado kocha ana wakati wa kuhakikisha kwamba anafanya marekebisho, licha ya baadhi ya watu pia hoja zao zinawezekana za msingi kwamba ya heri wangemwachia kocha Charles Boniface Mkwasa tofauti na kumleta kocha mpya kutoka Ubelgiji. Kwangu mimi pia naona ni hoja ya msingi, lakini kama tayari ameshaletwa, manake nilimsikiliza Nugaz wakati akiwa Wasafi pale 88.9 wakati akizungumza na kina Maulid na baadhi ya watu pia kuhusiana na mienendo, lakini pia namna ambavyo klabu yao imejipanga kuweza kufanya kwenye mchezo huu, kitu ambacho sijaona kama maintain, na mwenyewe pia amekiri leo kwamba Kagera walistahili. Kwa hiyo matokeo yalikuwa ni very fair, clear and clean 3 goals ambazo zimefanyika very clear, na kila mtu ambaye ameangalia mchezo kama amefanikiwa pia ni moja kati ya watu ambao watakiri kwamba Young Africans walikuwa na mapungufu, Kagera walikuwa ni bora zaidi kwa siku kwenye pambano hilo ambalo ameweza kulipiga. Lakini pia niseme Young Africans wana kizuri cha kuweza kufanya kwenye mchezo wa Azam kama watajipanga na kama mwalimu ataona namna ambavyo anaweza akafanya marekebisho kwa sababu ya aina ya wachezaji waliowatumia. Nchimbi nimeona matatizo kidogo, sijajua ni kwa sababu ya pressure kubwa, labda hajawahi kuchezea timu kubwa hizi kubwa, kwa maana kwamba Simba, Yanga na Azam. Inawezekana kwa sababu alicheza Azam kidogo ndio akatolewa kwa mkopo akaenda Polisi Tanzania, lakini kumekuwa na pressure kubwa ya namna ya pressing, lakini pia hatumii nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Lakini kingine pia kimedhihirika hii leo ni kama kilichotokea Simba kwenye game ya Mtibwa, kwa maana kwamba kumekuwa na kutokujituma kwa wachezaji, hawajui thamani ya jezi walioivaa na uweledi. Lakini ukimwangalia pia Yondan kwenye pambano, Yondan alikuwa nje ya mchezo kabisa. Yondan alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao amechoka of course. Sasa sijua nini ambacho kinafuata, lakini nini ambacho mwalimu atakifanya, kwa sababu kama amechoka manake hakuna mchezaji mwingine wa aina yake ambaye atacheza. Katikati ukiangalia hata goli alilofungwa la pili kama la tatu, manake lireflect miguuni, mabeki wana delay. Lakini goli lingine ndio hilo, Niyonzima kwa bahati mbaya ame lose, ana lose mpira, hakuna wa kukaba, anakimbia, anafuata, anaenda kwenye box kusimama na yeye, badala akabe mtu kwenye njia, anashindwa kufanyaje kuchukua mpira. Lakini kukosekana kwa Shishimbi pia nimeona makosa makubwa. Maana kwamba kukosekana kwa Shishimbi kumeonyesha pengo kubwa kwa upande wa Young Africans. Licha hivyo ni kwamba niseme mchezo ulikuwa ni mzuri na niwapongeze pia marefari, lakini kulikuwa kuna matatizo kwa upande wa line 1 ambaye alikuwa anakosea kwa mara kadhaa, alikuwa anamtazama Central yule mwamuzi wa wakati ambaye kwa mara kadhaa alikuwa ananyanyua kibendera huku akiwa na hofu, hajiamini maamuzi anayofanya. Kwa hiyo nadhani TFF pia waangalie kwenye hili, waone ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kutupatia pia watu ambao wanaendana na kasi ya soka letu, lakini pia mengine ambayo yanafuata. Azam na Young Africans ni stabiri mapema, lakini possibility sare.
Haya, sawa bwana, una nafasi pia kutuambia ya kwako maoni juu ya hiki ambacho unaweza kukisikia, lakini pia kuelekea mchezo dhidi ya Azam na matokeo ambayo pia Young Africans wameyapata. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo taarifa hizi zote na ripoti zetu zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo.